Naam, hujambo Zanzibar, hujambo Unguja, hujambo Tanzania. Karibu. Nyuma yangu ni dimba la New Amaan Complex na hapa ni Unguja, Zanzibar. Hii leo dimba hili linahodhi mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya pili, ambapo hii ni mechi ya mkondo wa pili. Mechi ya awali ilikuwa ni CBE versus Young Africans, lakini hivi sasa ni Young Africans Sports Club versus CBE ama Commercial Bank of Ethiopia Association, I mean Sport Association. Hapa kipute kitapigwa katika dimba la New Amaan Complex. Mechi ni saa 2:15 kwa majira ya Afrika Mashariki usiku utakwenda kushuhudia mechi hii, na hapa ni mapema sana, unashuhudia movement za hapa na pale katika ardhi ya Zanzibari zinavyoendelea kabla ya kwenda kushuhudia mchezo huo ambao utachezwa usiku wa saa 2. Biashara ya jezi imekwisha anza mapema, lakini pia pilika pilika za kumalizia ile 5% ambayo imebaki ya tiketi ambayo alisema meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shaban Kamwe inaendelea, na ndio maana ukicheki pale unaona kuna kikundi kimejikusanya, wanamalizia ile 5% katika 95 ambayo Ali Kamwe alisema ya manunuzi ama mauzo ya tiketi. Mechi ya kwanza ilichezwa pale katika dimba la Abebe Bikila katika nchi ya Ethiopia, jiji la Addis Ababa, na tukashuhudia Young Africans wakirejea nyumbani na ushindi wa bao 1-0, Prince Mpumelelo Dube akiwapa Young Africans goli la ugenini na goli pekee la mchezo huu ambao ulikuwa ni mkondo wa awali. Mechi hii ni ya marejeano, mshindi wa jumla ni moja kwa moja mpaka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Commercial Bank of Ethiopia umeshaisikia kwa ukubwa wake, lakini kuambie tu haya ndio mafanikio makubwa zaidi kwa CBE kuwahi kuyapata katika mashindano ya kimataifa. Msimu 2005 na msimu 2010 walishiriki katika African Confederation Cup ama kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo katika mara zote mbili walizoshiriki waliishia hatua ya awali wakatolewa. Walau msimu huu wamemtoa Sports Club Villa ya Uganda na kuja mpaka hatua ya pili ambapo wamekutana na Young Africans. Kama Yanga atamtoa CBE hapa, itakuwa ni rekodi yake mpya, kwa maana atakuwa hatua hii amefika hadi hatua ya pili, na hii ni mara yake ya kwanza kushiriki kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Goli la ugenini la Yanga linampa faida kwa sababu hii leo anaingia hapa akiwa hana pressure yoyote, pengine anakuja kushambulia zaidi ili apate mabao mengi zaidi, kwani Yanga amekuwa akijinasibu na kulichukua ama kuzichukua kuzikomba zile pesa za mama ama lile goli la mama. Mpaka hivi sasa wamekusanya mamilioni ya kutosha, na hapa wanataka kuja kuthibitisha kwamba ambacho walifanya katika hatua za awali hakikuwa na shaka ndani yake. Wanataka kukomba zaidi, na ndiyo maana hata coach Miguel Angel Gamondi yeye analilia tu offensive football, ni mtu wa kushambulia, ni mtu wa kupeleka mbele. Kwa hivyo kama alipata goli moja pale Abebe Bikila, anategemea kupata mabao mengine mengi zaidi katika uwanja ambao utakuwa na mashabiki wengi wa Young Africans kuliko CBE. Lakini CBE nao hawapo kinyonge, wanasema tunatambua kwamba Yanga ni mkubwa kuliko sisi, lakini tunakuja kutafuta hapa na sisi goli la ugenini na kupata ushindi, waende hatua ya makundi. Itakuwa ndiyo safari yao kubwa kabisa kwa kocha wao Jemel, ambaye atakuwa amewafikisha hatua kubwa zaidi tangu kuanzishwa kwa CBE mnamo mwaka 1982, kipindi hicho ikiitwa Bank of Ethiopia, kabla 2010 kubadilishwa jina kuitwa CBE kwa maana Commercial Bank of Ethiopia, benki ya taifa ya biashara ya Ethiopia, na hapo ikachukua ubingwa wa ligi kuu ya Ethiopia kwa mara ya kwanza msimu uliotamatika 2023 2024, na wakapata tiketi ya kushiriki mashindano haya makubwa zaidi barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa sasa wamefika hatua ya pili mara baada ya hatua ya awali kumchakaza Sports Club Villa. Msimu huu itoshe kusema CBE wamejipambanua vilivyo, wamejipanga vilivyo, na ndio maana wapo hapa. Hawakufika kwa bahati mbaya, lakini wamekutana na kisiki cha mpingo, na ndio maana mechi ya kwanza tu Prince Mpumelelo Dube pale pale Ethiopia ameweza kuwatoboa. Hapa pengine ikawa ndio uwanja mgumu kuwahi kutokea kwa CBE, kwa sababu wanakuja kukutana na atmosphere ambayo rangi zake ni kijani, njano na nyeusi. Hawa wanashangilia sana kuliko wale watu ambao wafiki 1000 pale Abebe Bikila walivyokuwa wakiangalia ile mechi. Hawakuwa wakishangilia. Hii leo hapa watakuja kushangilia kweli kweli. Je, Prince Mpumelelo Dube ataweka tena kamba, ama ni Jano Tos Baleke ndiye ataweka kamba, ama ni Clement Mzize, Stephane Aziz Ki vipi, Clatous Chota Chama? Tusubiri na kuona. Mechi ni saa 2:15 usiku. Langu jina naitwa Jado, waweza niita mtaalam Aljada Ziza Ali Shentembo. Karibu Zanzibar. Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Na hii ndio hali halisi nje ya dimba la New Amaan Complex. Bado pilika pilika hazijachangamka kwa sababu mechi ni baadaye sana saa 2 usiku. Macho yangu akiangalia pale naona tawi limeandikwa tawi la Yanga Mtwara makao makuu. Mtwara mpaka katika ardhi ya uchumi wa buluu ambayo ipo chini ya mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi lakini pia rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi. Wale wametoka Mtwara lakini wapo hapa New Amaan Complex kuja kushuhudia chama lao la wananchi Yanga Afrika. Wewe mwananchi ambaye mpaka hivi sasa hujakata tiketi, unasubiri nini? Unasubiri CBE waje kuingia ndani na tukose wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa? Jibu nalo mwenyewe mwananchi. Karibu burudani hapa katika dimba la New Amaan Complex na Ayoma Media tupo hapa. Lengo ni kukuhabarisha kile ambacho kitaendelea hivi sasa, kabla, wakati na baada ya mechi husika ambayo itachezwa saa 2:15 kwa majira hapa Zanzibar, Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Endelea kusalia nasi na hii ndio hali ilivyo nje ya dimba la New Amaan Complex.